Inua mikono yako, abudu pamoja nasi tunapojiandaa kupokea
Wewe ni Bwana
ujumbe wa neno la Bwana asubuhi ya leo. Wewe ni Bwana mfalme, nasi tunakuabudu tu watu wako.
Mfalme, wewe ni Bwana
Jesus.
Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana
Wewe ni Bwana.
Mfalme,
Mfalme,
wewe
wewe ni Bwana.
Mfalme, imba tena wewe,
Wewe ni Bwana.
wewe ni Bwana,
Mfalme,
wewe ni Bwana
wewe ni Bwana.
Mfalme, imba tena wewe,
Wewe ni Bwana.
haleluya,
Mfalme, wewe ni Bwana.
wewe
Mfalme.
unatawala, Mfalme unatawala, Mfalme Bwana unatawala, Mfalme unatawala, Mfalme unatawala. Mwambie Bwana unatawala,
Mfalme,
Bwana unatawala.
unatawala.
Paza sauti yako mwambie unatawala, ewe Bwana unatawala,
Mfalme, unatawala.
e Mfalme unatawala,
Mfalme, unatawala.
unatawala,
Mfalme,
unatawala,
unatawala.
Mfalme
Mfalme.
Hakika wewe ni Mungu unayetawala, tena ni Mungu mfalme mwenye nguvu, ambaye Mungu unatupitisha na tunapita katika bonde la uvuli wa mauti na hatuangamii, kwa sababu wewe upo, kwa sababu unatawala. Tena ni Mungu unayetuwezesha katika kila namna ya maisha yetu. Mungu mtakatifu, umesema tutakapopita katika maji hayatatugharikisha kwa sababu uko upande wetu. Roho wako Mtakatifu aliye mlinzi na mtunzaji wa kweli asituache katika maisha haya. Tumeyakabidhi maisha yetu kwako Mungu mwenyewe yatawale. Mungu usituache hata tutakapotaka kuangamizwa na kuumizwa kwa jinsi ya namna yoyote. Wewe Mungu endelee kuwa upande wetu ukitutetea kwa jinsi ya ajabu. Tunaamini na tunakiri sisi ni washindi kwa sababu uko Mungu unayeshinda na hujawahi kushindwa katika jambo lolote. Mungu endelea kututetea. Shetani mlaaniwa akitaka kujiinua kwa ajili yetu, nenda ukampiga na kumuondosha kama ilivyo kawaida yako kumseta kuzimu. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya ibada hii, asante kwa ajili ya neno lako linalokwenda kupita mahali hapa. Wewe ni Mungu utakaye kwenda kuwafundisha watoto wako jinsi upendavyo, na watakwenda kupokea kile ambacho ni makusudi yako kitakachokwenda kuwafaa katika maisha yao siku kwa siku, zaidi sana kuijenga na kuikuza imani yao, ili wajue kwamba wanakufuata wewe Mungu si bure. Kwako Mungu kuna nguvu, kwako Mungu kuna uzima, kwako Mungu kuna msamaha, na kwako Mungu kuna furaha za kila namna. Asante Mungu Mtakatifu kwa ajili ya neno lako. Roho wako Mtakatifu akaseme na sisi, na utukufu wako Mungu usiondoke mahali hapa. Asante Jehova kwa sababu utaanza na sisi na utamaliza pamoja nasi tangu sasa na hata milele. Amen.
unatawala, Mfalme unatawala, Mfalme unatawala, Mfalme unatawala, Mfalme unatawala.
Unatawala.
Mwambie Bwana unatawala.
Mfalme unatawala.
Unatawala. Oh, paza sauti yako mwambie unatawala.
Mfalme unatawala.
Ee Bwana,
Mfalme unatawala.
unatawala.
Mfalme.
Thank you.
Mshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Ni yeye peke yake anayetawala maisha yetu, wala hakuna mwingine. Asante, kila mmoja akae mahali pake ili tuzungumze kwa pamoja na tusikie kile ambacho Roho wa Mungu anataka kusema na sisi kwa asubuhi hii njema. Maneno ya Mungu ambayo tumepewa kutafakari kwa siku ya leo, siku hii ya mashahidi wafia dini, ni kutoka katika waraka wa Petro, waraka wa pili wa Petro mlango wa 4, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 4 mstari wa 12 hadi ule wa 19. Petro wa kwanza 4:12, 19, nasoma kwa msaada wa Bwana. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyo yashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo na utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo, ni heri yenu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie mstari huu wa 14, hicho kipengele cha A. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje? Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Narudia tena, na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Basi wao wateswao kwa mapenzi ya Mungu na wamwekee amana roho zao katika kutenda mema kama kwa Muumba mwaminifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina heshima kubwa mbele za Mungu kuwepo katika madhabahu hii siku hii ya leo. Ninamshukuru sana Mungu aliyenikubali na mimi kuwa miongoni mwenu. Niushukuru pia sana uongozi wa usharika wa Kariakoo pamoja na watenda kazi wote. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu kwa ajili ya kukubali niweko miongoni mwenu pia siku hii ya leo. Wapendwa, kama alivyonitambulisha ndugu yangu na kaka yangu kabisa Mchungaji Eliona Kimaro na classmate wangu kabisa, na declare kusema hivyo, ninaitwa kwa majina Mchungaji Willibrod Magwaya, natokea Chuo Kikuu cha Makumira, lakini kwa kuzaliwa nyumbani ni Sumbawanga, Diocese ya Ziwa Tanganyika. Kwa wale ambao ni wageni, usharika wa Kariakoo ni sehemu ya utumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa baraka sana katika utumishi wangu. Ni usharika ambao umekuza imani yangu na umeukuza utumishi wangu kwa jinsi ya ajabu sana katika mazingira mengi ambayo nimekwenda kutumika kule nyumbani kwetu Sumbawanga. Wapendwa watu wa Mungu, yako maneno mengi sana na mengi ya kusema kwa ajili ya somo ambalo tumepewa kutafakari siku ya leo, lakini tunatamani kutumia muda mfupi kukumbushana machache na kujengana katika yale machache ambayo Mungu anakubali tuweze kujengana kwayo. Kitabu tulichosoma cha Petro katika barua yake hii ya kwanza Petro anazungumza kwa habari ya faraja, akiwatia moyo. Kitabu hiki kikiandikwa, kiliandikwa kipindi ambacho Petro na wenzake wanaihubiri Injili. Wanapita huku na huko kwenda kuihubiri Injili ya Kristo. Na kila walikokwenda walipokelewa kwa magumu, walipokelewa kwa mateso, walipokelewa kwa mapigo ya kila namna, ili tu ule ujumbe waliokuwa wanaupeleka usifike. Sasa Petro anaandika barua yake ya kwanza kule ambako alipita, akiwatia moyo kama ambavyo tumesoma mstari wa 12, labda nitakaposoma utapata connection. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, kwamba wamekwenda wao, pamoja kwamba walikwenda wakaihubiri Injili, walipata mateso, walipokelewa kwa mapigo, wakaitimiza ile kazi iliyowapeleka, na watu wakapokea, wakawafuata, wakaendelea kumtii na kumpenda Mungu na kuihubiri Injili ile waliyopokea kutoka kwa kina Petro na watu wake. Sasa wanamtumia Petro malalamiko kwamba Petro umetuacha katika moto. Petro anawaambia msiogope wapenzi, msione kuwa ni ajabu. Nilijua na ninatambua kwamba kwa sababu nimewaletea Kristo, lazima wasiompenda Kristo watawapinga na watawatesa ili muache Kristo. Lakini anaendelea kuwatia moyo, anasema msirudi nyuma, songeni mbele. Sasa ukisoma mistari mingine utaona mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri. Anasema kama mateso na mapigo mnayoyapata ni kwa ajili ya yule Kristo niliyekuja kumhubiri kwenu, ni heri. Alimaanisha kwamba songeni mbele, msirudi nyuma, kwa kuwa Roho wa utukufu wa Mungu anawakalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mnapigwa kwa ajili ya Kristo niliyemleta kwenu, kwa ajili ya Kristo mliompokea kutoka kwetu, basi songeni mbele, Roho wa Mungu yuko kwenu. Petro aliwatia moyo sana na akamwambia bado hukumu inakuja. Kipindi hiki ni ilipoandikwa barua hii ni kipindi cha mateso makubwa ya kanisa. Wataalamu wa Biblia wanasema ni miaka ya 70 baada ya Yesu, kipindi cha Mfalme Nero, 70 kuja mpaka 120 huku, kuanzia miaka ya 70 mpaka miaka ya 120. Kipindi cha mateso ya kanisa, kipindi ambacho Wakristo waliteswa, kanisa la Mungu liliteswa, kipindi cha kina Stefano, kama ambavyo alizungumza mchungaji kwamba hii siku ni siku ya muhimu sana kwa kanisa, kwa sababu wale watu waliosimama kulitetea kanisa na kuitangaza injili ya Kristo walipata mateso makubwa ili tu waikane imani yao. Stefano kanisa limemchukua kama noted figure, kwamba ndio alama ya msingi kwa mateso. Naye ni wa kipindi hiki hiki alipokuwa anahubiri injili pamoja na wenzake wakina Petro, wakina Yakobo na wengine wengi. Ndio kipindi hiki hiki Stefano anapigwa mawe mpaka anakufa. Hakuongea neno lolote baya, alisema tu Mungu wasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Na kipindi hiki cha Stefano waliuawa wengi. Watu walitakiwa kuikana imani na kuiacha, wasiendelee kuzungumza habari ya Kristo kwa jinsi yoyote ile. Stefano alipigwa kwa mawe. Petro ambaye ameandika waraka huu naye alitafutwa, hakubaki salama. Petro alikatwa kichwa. Yohana alikatwa kichwa. Yakobo alikatwa kichwa. Na hawa miongoni mwao wengi walikuwa ni wale waliokuwa wanaambatana na Yesu. Yesu alipoondoka akawaacha, wao wakasonga mbele, hawakubaki nyuma wao. Walipoendelea kuihubiri ile injili, wale wafalme na wakuu wa enzi hizo hawakutaka hii imani mpya iingie, kwa sababu waliamini kwamba itawavuruga, na iliwavuruga kweli kweli, na ikaendelea kuwavuruga mpaka ule utawala ukaondoka na utukufu wa Mungu ukasimama, mpaka sasa umesimama. Walijaribu sana kupambana lakini hawakuweza. Mpaka sasa hivi watu wanaopambana na Ukristo hawajaweza, si ndio jamani?
Na hawatakaa waweze, kwa sababu Mungu anasema najipigania peke yangu. Vita vya Mungu ni vya kwake peke yake, hahitaji msaada. Akisema anasonga, anasonga, hakuna wa kumrudisha nyuma. Walipata mateso, waliteswa, walichomwa moto. Ukisoma kwenye historia ya kanisa, lazima viko vitu vingi vya kuzungumza. Ukirudi kwenye historia ya kanisa kipindi hicho, utaona kuna watu walikuwa wanaitwa wakina John Hus, wakina John Wycliffe, walichomwa moto wao. Wao hawakukatwa kichwa wala nini, wao walifungwa kwa sababu tu wanaihubiri Injili. Walifika mahali wakafungwa kwenye misalaba, moto ukawashwa, wakaungua, wakaisha. Watu waliteswa. Wako maaskofu walipigwa. Tertullian akiwa askofu wa Magharibi, ambao sasa hivi ni nchi ya Morocco sasa. Nchi ya Morocco katika historia ni Morocco. Tertullian alikuwa askofu wa kwanza kule Morocco. Anatoka huko Mashariki ya Kati anarudi kwao akiwa askofu wa kwanza katika eneo la hapo kwao. Anakwenda kuwashuhudia mateso na anakuta watu wakiteswa. Tertullian anapoteswa pamoja na wengine, anawaambia msiyaogope mateso. The blood of the martyr is the seed of the church. Damu ya wafia dini ni mbegu ya kanisa. Ile kauli ya Askofu Tertullian iliwaamsha watu kutoka kwenye viti na kwenda kuwaambia watesaji, tuteseni basi. Mtu mmoja anakatwa kichwa, anaondokwa, anainuka mwingine anasema kata na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni imani ya ajabu. Anawaambia the blood of the martyr, the seed of the church. Kwa mnapowakata damu yenu ikianguka chini, kanisa la Mungu linaota. Mfalme aliwakata vichwa, akaona mpaka nyumbani kwake anaamka kijana na binti yake wanasema, baba na sisi tukate vichwa kwa ajili ya huyo Kristo, kwa sababu hao wanaokuja kukatwa kuna kitu wamegundua ndani yake, kata na vichwa vyetu. Anatoa machozi, anasema hivi, naweza kuwachinja na watoto wangu? Anarudisha panga lake alani, anakwenda akilia. Bwana Yesu asifiwe. Historia ya mateso ya kanisa ni historia inayogusa, ni historia inayoumiza kwa wakati fulani, lakini ni historia inayojenga na kutia moyo kwa jinsi ya ajabu. Kipindi hicho walikuwa wanajenga ukumbi, uwanja, arena waliita ni arena nadhani kwa lugha ya Kiingereza. Arena kama vile uwanja wetu wa taifa hapa. Watu wanaingia na kiingilio kwenda kuona Wakristo wanavyoteswa. Wale wafalme walichukua pesa kwa watu, twendeni mkaone leo ni sherehe ya kutesa Wakristo, kwa hiyo njooni mlipe pesa muone. Watu wanatoa viingilio wanakwenda kuona Mkristo anapambana na simba, Mkristo anapambana na faru, Mkristo anapambana na haya manyati, manani, wanakufungulia hapo. Mtu analipa pesa anasema jamani mimi natoka kama mnavyonunua mnada leo. Sasa natoa shilingi 10,000, naomba huyu mwenye imani sana kwa mfano anasema mchungaji Kimaro atagombana na simba. Sasa jamani, hivi simba aliyekaa na njaa miezi miwili unaweza kugombana naye? Kwa wakati simba anamrarua yule Mkristo, wanashangilia, wanaona kitu cha furaha kabisa. Wanasema hapana, hili jambo zuri. Haya, mwingine anasema natoa 10,000 atapigana na nyati. Nyati anamlalua Mkristo, anaishia hapo, wanashangilia. Lakini ilifanyika hivyo tu ili wale watu waikane imani yao, waseme sisi basi, Kristo basi, tunakwenda kwenye njia mnayotaka. Lakini walivyoendelea kuuawa ndivyo ambavyo waliinuka wakasema tuueni na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mateso yetu ni kwa ajili ya Kristo, tuna heri. Sentensi hii nikisoma naiona ile sentensi ya Askofu Tertullian aliyesema the blood of the martyr, damu ya wafia dini ni mbegu ya kanisa la Mungu. Watu waliteswa. Ukiacha historia ya huko Mashariki ya Kati na historia ya Biblia, unarudi kuna wale mashahidi wa Uganda waliteswa. Waliambiwa na wafalme wao wakina Kabaka Mutesa, Kwamba muikane imani yenu, muukatae Ukristo wenu. Wakasema hatutaukataa. Wakafungwa, wakana majani wachomwe moto. Wakasema chomeni, kwa ajili ya Kristo tuko tayari kufa. Wakafa. Ilikuwa ni imani ambayo kwa kweli ukielezwa sasa unaweza ukasema ni hadithi. Ilikuwa ni kweli, Ukristo haukutakiwa kupenya na kupita mahali popote. Ulionekana kama ni balaa linaingia kwa wale watawala. Ilionekana kama vile ni gharika linakwenda kuwavuruga na kuwaponda na kuwasahaulisha kabisa. Kwa walitumia nguvu ya ziada kuhakikisha Ukristo haupenyi. Lakini kwa kadri ambavyo walipambana nao ndivyo ambavyo ulikuwa. Jinsi ambavyo Mungu ni wa ajabu. Watu wale walinyimwa kuabudu. Kipindi cha historia ya kanisa walinyimwa kukusanyika mahali popote kwa ajili ya Kristo. Na ndipo zilianzia ibada za nyumba kwa nyumba. Tunakuja nyumbani kwako, tunaingia, tunasali kimya kimya, tunatawanyika. Pamoja kwamba imekatazwa, lakini watu hawakukatazika. Walienda nyumba kwa nyumba. Wakati fulani walitumia alama hii. Si kama inaonekana vizuri, alama ya samaki. Samaki mmeiona kwenye vitabu vya vitambaa vyetu vya madhabahu, eh? Mlifahamu maana yake? Kuna wakati tutapata muda tuje tufundishe alama za kanisa, mchungaji. Tukipata nafasi tutakuja kufundisha hizi alama zote. Ukimuona njiwa, ukiona ile omega, ukiona alfa, ukiona samaki. Leo tumwangalie samaki. Samaki huyu. Alama ya samaki ilitokea kipindi cha mateso ya kanisa. Kwa Kigiriki samaki anaitwa, nimeandika hapa, Ichthus. Ichthus. Ichthus maana yake ni samaki, ndio kwa Kigiriki. Sasa wao wale Wakristo waliokuwa wanateswa na wanakatazwa kuabudu waliitumia alama ya samaki. Wakikutana Mkristo na Mkristo anachora chini, au akikuta kundi la watu anachora hapo chini samaki. Akichora samaki na wale wenzake wanaojua kinachofanyika ni nini, na wenyewe wanachora samaki. Wakichora samaki wanajua okay, niko na wenzangu mahali hapa. Asiyejua hawezi kuchora samaki. Kwamba walikataa, lakini wakasema tutasalimiana kwa salamu ya Kristo, tutaendelea kuabudu vyovyote vile. Kwa wakikutana wanachora samaki na mguu tu. Akimchora samaki akimaliza, na mwenzake anachora samaki, na mwingine anachora samaki. Wala, tuko wengi, imani inasonga mbele. Ichthus ni maana yake ni samaki, lakini wao waliyatumia maneno haya ya Ichthus. Wao waliandikwa kama alivyoandikwa samaki, wao wakachukua herufi moja moja wakaipa jina, ikawa ni salamu yao wa Kristo. I ambao Wagiriki wanaita yota. I ni yota, tunaita kwa tuliosoma lugha. Kimaro anajua ule mziki, kile kimuhemuhe cha kusoma hii lugha ya hatari. I yota. Yota inasimama baada ya Jesus. Jesus. Jesus maana yake ni Jesus. Jesus. Unaandika yota, unaandika upsilon, unaweka juu yota subscript, unaandika ile S. Viko lugha vya ajabu ajabu tulijifunza huko, vya ajabu ajabu. Hiyo yota inasimama baada ya Jesus, maana yake Yesu. Kwa hiyo wakaweka hiki kifupi, wakaweka kirefu cha haya maneno ikawa salamu yao. Jesus Christus Theos Huios Sotelio. Jesus Christus Theos Huios Sotelio. Maana yake Yesu Kristo mwana wa Mungu Mwokozi wetu. Kwa ukiona alama ya samaki hapo, sio ukasema hawa Waluteri wamechanganyikiwa. Ni tangu mateso ya kanisa. Hii ni alama ya msingi sana ya ukombozi na ya kulivusha kanisa kutoka mahali moja kwenda mahali pengine. Ni alama ya msingi ya kuonyesha kwamba pamoja na mateso hatutarudi nyuma. Yesu Kristo mwana wa Mungu ni mwokozi wetu. Kwa hiyo walipokutana wakaambiana, Yesu Kristo mwana wa Mungu mwokozi wetu.
Walipopelekwa kwenye mateso walichora samaki. Walipokwenda mahali popote walichora samaki, na ile ikawatia moyo. Kwa kila walipowakamata wanakuta jamaa wanainama chini wanachora samaki. Sema hao watu wanafanya nini? Kila mmoja anachora samaki, wanasonga mbele na kanisa la Mungu linasimama. Yesus Christo Theos Huios Sotelio. Yesu Kristo, Theos ni Mungu, Christos ndio hiyo iko hapo, inaitwa X, mnaita X, wanaita ps, ps. Havitamkiki wakati fulani vinasumbua. Lakini Yesus Christos Theos Huios Son Sotelio, salvation, saves, wokovu. Kwa wakatembea na alama ya samaki kuwaonyesha kwamba haturudi nyuma, tunasonga mbele. Ndugu zangu, tumezungumza kikubwa katika historia ili tupate kuelewa. Hata sasa mateso ya kanisa la jumla huwezi kuyaona kama yalivyokuwa zamani. Mapito ya mtu mmoja mmoja katika kanisa ni mengi kuliko mapito ya kundi. Na tumezungumza historia hii kuona watu walivyoteseka na kulibeba kanisa likafika mahali lilipo, ili wewe mtoto wa Mungu imani yako ijengwe. Kwa sababu kuna watu anapita kwenye katatizo kadogo, anasema mimi kuanzia leo basi. Basi basi. Ni nini? Ah, mchungaji nimepita jana hakunisalimia, na acha kusali. Shindwa kwa jina la Yesu. Eti imani yake imevunjika eti kisa kwa sababu mwinjilisti hakumsalimia, alimpita bila kumsalimia. Basi. Jamani. Mchungaji ameniongezea. Mimi siendi tena kusali kisa sikutambulishwa. Jamani. Uwepo wangu. Wewe si uende kwenye vyama huko ndio watambua uwepo. Wewe huko unatakiwa kutambue Mungu bwana. Acha vitu vya kutambuliwa tambuliwa, vitu vya ajabu ajabu. Wewe hakikisha anayekutambua ni Mungu, sio watu. Eti mimi nimeingia bwana, mimi ni kiongozi, sijatambuliwa, kuanzia leo naacha kusali. Jifanye akutambue Mungu. Tukikutambua sisi haikusaidii. Na watu wamevunjika imani zao, wamerudi nyuma eti kwa sababu kanisa halikuwatambua. Hivi kingefika kile kipindi cha mateso leo hii hapa waje waseme haya jamani, wale ambao wanasema wanampenda Kristo upande huu, wale ukiingia hapa kichwa karakara, tutabaki hapa. Tuwe tu wa kweli. Tutabaki wangapi hapa? Nakwambia hizi ruvas zitakuwa njia. Watu watakatoka kwenye hizo ruvas utaamini kama wana vitambi. Watapita mahali ambapo huwezi baadaye pakipoa ukisema hivi mzee fulani na kile kitambi pale alipitaje? Unabaki unajihoji. Ila tu kasikia kifo kimekuja. Kama vitu vidogo vidogo vinakuvunja imani yako. Mtoto wa Mungu, nayasema haya ili nikukumbushe kwamba simamia Ukristo wako, usiuache ukachezewa kwa vitu vidogo vidogo. Kuulinda na kuutunza Ukristo wako ndiko thawabu, ndiko baraka, ndiko neema za Mungu na rehema ziliko. Kumtetea Yesu Kristo ndiko baraka zako ziliko. Usivunjwe moyo, usirudishwe nyuma kwa vitu visivyokuwa na msingi katika maisha yako. Nikukumbushe jambo la msingi. Wewe kule kuwa Mkristo tayari ni mateso. Yaani wewe unapojitangaza mimi ni Mkristo, umetangaza vita. Kuwa tu Mkristo ni tatizo la kwanza kwako. Si umetangaza vita jamani? Wakristo tunapambana na nani? Tunapambana na nani? Shetani anapenda? Atapendaje sisi kuwa Kristo kwa sababu wakati ufalme wake tunaupeleka chini? Kwa ajili hiyo lazima atapambana kwa jinsi yoyote, kwa njia yoyote, ahakikishe unarudi chini, yeye anapanda juu. Na ndio maana yatakuja mahangaiko na mateso. Hem, jifunze kwa Ayubu. Ayubu si shetani alimtafuta mwenyewe. Akamwambia, nipe nimtandike uone kama hata kuacha. Anakupenda kwa sababu umempa mali, anakupenda kwa sababu Mungu akasema huyu hapo. Naifahamu imani ya Ayubu, wewe nenda kafanya lolote kwa Ayubu uone kama Ayubu ataniacha. Nikisoma kitabu cha Ayubu nasikia faraja sana.
Hata napokutana na magumu katika maisha yangu, nikikisoma kitabu cha Ayubu huwa nasikia furaha, huwa nasikia kusonga mbele kwa jinsi ya ajabu. Akasema nenda Ayubu, huyo hapo, nenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwa Ayubu huyo. Hakufanikiwa kwa lolote. Ayubu alipigika, aliteseka, alihangaishwa, alilizwa, alikaa misiba kwa misiba, lakini Ayubu hakumwacha Mungu wake. Ayubu alipata mateso yote. Yale mateso unayoyajua wewe hapa duniani, ambao leo hii unapata shida kidogo tu unakuja unatulilia hapa, mchungaji, mchungaji, nini? Mchumba kaniacha. Hey. Jamani, mbona hamko serious? Wadada wanajua hiyo. Nini jamani nakufa mie? Ni nini shida? Mchungaji anatega masikio, hiki kilio sio cha mchezo. Mchumba wangu ameniandikia nitaki tena. Mchungaji ameniongezea neno akasema eti ni bora hata mchumba angekuacha. Eti amekutumia post WhatsApp hujajibu. Tayari unalia. Nimemtumia, nimemsalimia mchumba wangu WhatsApp hajajibu. Atakuwa ameniacha mchungaji, niombee. Tuweke fimbo ofisini. Tuweke bakora ofisini. Kuna wakati watu wanakuja kukubishia hodi, unafikiri wanakuja kuambia kitu cha maana. Tangu jana mchungaji nimemtumia mchumba wangu message hajajibu. Kwa hiyo niombee. Mchungaji anaendelea kuniongeza nondo hapa. Anasema eti mchungaji niombee. Mume wangu leo mchana hajaniambia appetite njema. Una njaa wewe. Una njaa. Wewe subiri kuambiwa appetite njema uje kufia na njaa hapa. Chakula, yaani mimi ninunue chakula niweke hapo. Nikwambie tena uwe na hamu ya chakula? Ah, huo ni mzaha. Hatuna mambo ya kufanya. Hatuna kazi za kufanya eti. Au mmoja alikuwa anaenda kumchukua mke wake kazini. Eti amemtafutia kazi tayari, anaenda kumchukua kila kitu, anaenda kumchukua karibia kazini na matarumbeta. Parararara. Na maua, fresh flowers. Unaenda kumfuata baby kazini. Umtafutie kazi, unaenda kumfuata, unaenda kumchukua na fresh flowers. Asije nyumbani kufanya kazi, asubiri nini? Na kikwetu ni uchuro. Kuletewa maua haya ni uchuro. Wewe bana niletee hela bana, acha mambo ya maua. Niweke kwenye bahasha hela, okoa muda, yaani okoa muda. Usichezee hela, okoa muda. Watu wanaumizwa na vitu vya ajabu, na ukiona hivyo ujue kwa kweli watu wanataka kumpa shetani nafasi kwa jinsi ya tofauti kabisa. Kwamba sasa amani imekuwepo ya kutosha, wanatafuta jinsi ya kuipoteza amani walionayo. Na ndio maana ukuta watu wanahangaika na vitu vya ovyo ovyo. Nikwambie tena, kuwa Mkristo ni kutangaza vita. Na usiruhusu vita ulivyovitangaza ukashindwa. Wewe kuwa Mkristo, mateso ni sehemu ya maisha yako. Na kazi unatakiwa kufanya wewe ni kuhakikisha mateso yanakuja yanakuacha hai. Mahangaiko yanakuja hayakuondoi kwenye njia. Unakomaa kama reli ambavyo haitaki kuiachia treni, kwamba utapita tu mpaka mwisho wa safari yako. Uyumbishwe, usukumwe, ufanywe nini, simama mpaka dakika ya mwisho. Mchungaji, nasema sitaki kuzungumza sana. Nilipopangiwa kazi mara ya pili nikitoka Moshi, nilikokuwa nafanya kazi usharika wa Kilimeni Marangu, nimepewa barua ya kwenda Sumbawanga, wilaya ya Nkasi. Nikizungumza hivi kuna mtu wa Sumbawanga namuona anafahamu, Mzee Maleko. Tukizungumza mkoa wa Rukwa kwa ushirikina, wilaya ya Nkasi ndio kitovu. Yaani unaposema Sumbawanga ni wachawi, mkoa wa Rukwa ni wachawi, wilaya ya Nkasi ndio the main station. Kama ni station ya umeme ndio pale Ubungo au IPTL, ndio pale panapofuliwa zile nguvu zote. Wengine wanapata tu grid si nini 4 phase si 3 phase, na wengine wanapata umeme wa kuwasha ambao unaweza ukaushika na mkono. Pale ndio kituoni, ndio Kidatu. Niseme Kidatu itakuwa sawa sawa. Nimepata barua hiyo, nampigia mama yangu mzazi na baba yangu mzazi akiwa hai kipindi hicho. Mzee alitangulia miaka 3 iliyopita.
Nampigia mzee, namwambia mzee, narudi nyumbani, nimepangiwa usharika wa Namanyere. Umemkosea nini askofu? Kitu cha kwanza ambacho mzee aliniuliza, umefanya kitu gani kwa askofu mpaka kupange huko? Nikasema kwa nini mzee, si utumishi? Akasema utumishi gani? Hivi hiyo kazi huwezi kuacha? Wewe sikuwa namuelewa mzee anataka kusema nini eh? Sema hiyo kazi huwezi kuacha. Tuna mashamba, si uje ulime. Sasa mzee unazungumza nini? Nikaongea na mama, nikamwambia mama, nimekuja huko baba hataki. Anasema unakuja wapi? Nikamwambia Namanyere. Mama ananiambia hiyo kazi si uache. Wewe Namanyere unafahamu? Nazungumza na watu ambao wao ni Wafipa kwa kuzaa, yani baba na mama ni Wafipa waliozaliwa maeneo hayo wakayakimbia miaka ya 69 70. Waliyahama kwa sababu ya ushirikina. Wakakimbilia Mpanda. Sasa mwanao anatumwa kwenda kuwa mchungaji eneo hilo. Wanasema hivi si uache. Ndugu zangu, ilikuwa ngumu sana. Na nilipofika kwa mara ya kwanza na kwenda kujenga kanisa, mchungaji Kimaro anajua ndugu yangu, sikuacha kumshirikisha jambo lolote. Nakutana na mzee wa usharika ambaye alikuwa ameushika usharika vizuri tu. Mungu amemchukua mwezi mmoja na nusu uliopita, anapumzika madongoni kwa upendo kabisa na kwa utulivu wa hali ya juu. Yule mzee alichinipokea cha kwanza, nimeweka mikakati ya kulijenga kanisa, namwambia baba askofu Shao, ninakwenda pale ndani ya mwaka mmoja nitakuita uje uzindue kanisa ulilonituma kwenda kulijenga. Nafika natangaza mikakati yangu pale, nina kimuhemuke, nilipiga kanisa hilo haraka haraka, faster faster, lugha ya mjini. Yule mzee ananiambia acha haraka dogo, acha kiherehere, tusikilize sisi, tuko hapa miaka yote, utajengaje kanisa muda mfupi hivyo? Nikamwambia mzee, uwe na adabu wewe. Hey, natoka naambia huyo uliyemtukana unamjua? Sema nimjue, nisaidieni, nina kazi ya kumjua Yesu tu hapo. Nilipolazimisha kuhamia kule, wazazi wakaniambia hautapeleka mke wala wajukuu zetu, utaenda mwenyewe. Na kweli nimekaa miaka 4 kule sikupeleka mke. Waliniambia hautapeleka mke. Wasije wakaenda kutuia wajukuu, wakatuia mwali, utaenda mwenyewe. Na kweli nilikaa mwenyewe. Walizuiliwa kabisa. Yule mzee ananiambia tulia, nasema sitatulia, kazi inaanza. Na kweli kila anachofanya yule mzee anazuia kwa mbele. Nikaachana naye. Alikuwa anatakiwa asaini pesa kama mwenyekiti wa fedha, akawa asaini. Wajumbe wote wamesaini, yeye anasema sisukumwi kusaini, sijisikie, mwekeni kwanza hapo, mje wiki ijayo. Mkandarasi ameanza kazi, ananiambia uje wiki ijayo. Mungu alivyo mwema, manager wa benki aliniambia alikuwa Muislamu. Nimefika nikamsimulia, akasema yule mzee tunafahamu tabia zake. Mchungaji, njoo uchukue pesa hata mwenyewe. Alikuwa Muislamu, akanipa ushirikiano wa hali ya juu. Akasema yule mzee namfahamu. Kanisa lenu walitembei kwa ajili yake, tunamfahamu hata sisi. Njoo usaini pesa, wewe andika, njoo uchukue mwenyewe hapa. Nitakupa kama za kwako, kafanye kazi. Nikasema kama nimeaminiwa na watu wenye kuna watu wanafuata utaratibu kama benki. Lakini wameniamini, njoo chukue hela kafanye kazi. Alivyoona hela zinatoka, kazi inaendelea, hajafuatwa, akaniambia dogo, utafuata utaratibu au uchague mambo mawili. Uondoke kama ulivyokuja au uondoke kwenye sanduku. Wakati huo wachungaji waliotangulia, mchungaji Mwaisaka anamfahamu mchungaji Mama Fupa. Mama Fupa Neema alipambana na nyoka akahama ile nyumba asubuhi. Akakimbia ule usharika asubuhi. Mpaka kesho ananiambia ni Mnyakyusa namna. Dogo, ulikaeje Namanyere? Walinisumbua we. Pale Namanyere wakina mzee nani walikuacha salama? Naambia kwa nini mzee? Nilitumiwa nyoka. Nyoka bwana. Sasa yeye alipoona ule nyoka kukapambazuka asubuhi, kilicho chake akaokoa muda. Sikuja kufia hapa. Amenisimulia hiyo historia, nimepokea, nimeshaanza malumbano na ule mtaalamu. Naambiwa utachagua uondoke kama ulivyokuja, kwamba nipande basi nirudi na nauli yangu, au wapige kwenye mkebe warudishe nyumbani. Nikamwambia hapa siondoki kwenye mkebe wala siondoki kwa staili yoyote, nimekuja kufanya kazi ya Mungu. Bila kanisa kuisha siondoki. Mchungaji Kimaro, nilipita somewhere. I passed somewhere. Nilipita mahali. Na Mungu alivyo mkubwa, mahali nilikopita sikusimulia nyumbani, kwa sababu wangenifuata wao na fuso. Wangenifuata na fuso wao wa kwanza.
Yule mzee alifanya action ya kwanza kabisa ya msingi. Alinitumia kidubwasha. Sijawahi kuona kitu cha ajabu maishani mwangu, niliona siku hiyo. Alinitumia kidubwasha ambacho hakina kichwa. Unaona mtu lakini unaona kuanzia huko kurudi chini. Kichwa hamna. Nimetoka mjini, naishi kibachala bachala, nyumba ya usharika iko nje ya mji. Kama kilomita 3 kutoka usharika ulipo. Kuna maporipori kidogo bado hakujajengwa sana. Nyumba walinunua nje ya mji kabisa. Niko njiani na pikipiki karibia saa 4, niko na kijana niliyekuwa naishi naye kule kwangu. Ananiambia, ananigusa bega, ananiambia bro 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 bro. Naambia vipi wewe? Uone hicho kitu mbele hapo bro bro bro. Dogo anataka kuruka kwenye pikipiki. Sasa mimi kuangalia hivi, ha! Kitu kimesimama mbele ya pikipiki hivi bana, hakina hata kichwa. Taa inakimulika. Tafuta cognition, nikicognize siwezi. Nikamwambia dogo kaa shika vizuri tukigonge. Ah, mimi narudi mjini. Narudi mjini kutoka wapi? Tunaenda nyumbani. Nikakifuata kukigonga pikipiki kayumba kikapotea. Nafika nyumbani naingia kichumini, nikisema kichumi mchungaji anajua. Njia ya kuingia nyumbani wale watu wa kule kwetu kule Moshi wanajua kichumi ni nini. Naingia kile kinjia cha kwenda kwenye nyumba iliko sasa kama mita 50 nyumba iliko, kama hapa na getini pale. Jamaa limesimama chini ya mti pale. Nageuza pikipiki na kiona tena chini ya mti. Kimesimama mbele ya nyumba. Kulikuwa hakuna umeme kipindi hicho, ni giza. Kwa hiyo ukifika uchukue simu yako uwashe taa ya simu ndio uingie ndani. Kimesimama pale kinaendelea kutikisika namna hii. Hapo mpaka nafika nyumbani nimeshakiona mara mbili. Ile ni ya tatu. Kwa distance fupi tu. Nikasema sasa Mungu wangu kama uishivyo, sina nafasi ya kukutuma upigane tena hii vita, unajua unaipigana mwenyewe. Nikashuka, nikaweka pikipiki stendi, nikaiasha free, taa inawaka. Pale nyumbani waliotesha mijohoro mizuri kabisa. Fimbo ya mjohoro unajua eh? Nikarukia tawi. Nikasema mimi sipotezi muda kukemea, ni bakora. Naokoa muda. Nikasema hapa naokoa muda. Sikemei vitu kuonyesha kwamba simtumie Yesu kwenye vitu vya ovyo ovyo. Wewe saizi yako ni bakora. Nikakata fimbo. Na mimi hapo sasa nimechafukwa. Sema okay, atakuwa fulani huyu. Nilikitandika kile kibwana. Nikakitiririsha mtoni mahali ambako hata mchana wasiendi. Saa 4 za usiku nikashuka huko mtoni, nimerudi nimelowana tope kila mahali. Nikarudi. Namkuta dogo ameng'ang'ana kwenye pikipiki anatetemeka, anasema bro, tukalale mjini kwa mwinjilisti. Niambia haendi kulala mtu kwa mwinjilisti, ni hapa hapa. Naingia ndani kulala, najifutafuta nilale. Usiku kwenye saa 4, saa 7, saa 8 navutwa miguu. Nasema naota au ni mtu? Miguu inavutwa kabisa kitandani, navutwa nyuma hivi. Nasema acha. Acha. Kinavuta miguu tena. Acha. Nikasema umerudi tena eh. Nikaamka. Pale ambako nalala waga nalala na kipisi cha chuma. Unajua ulinzi binafsi eh? Kipisi cha nondo. Nikainua macho hivi naona kivuli cha kile kibwana. Nikaokota kile kichuma. Nikapiga kile kivuli. Jesus name. Hey, nikasikia kime Niliposikia nikasema tayari nimekupata. Ninaamka nafungua mlango na kikuta sebleni kinakimbilia jikoni. Kikaruka nje. Nikatoka usiku, kuna tisha kule. Kumelimwa mahindi ni giza. Nikatoka na bakora nikakitafuta tena. Kikusikiona nikarudi. Narudi kulala, naonyeshwa mida ya saa 11 alfajiri unapata usingizi kidogo. Naonyeshwa kwamba aliyekuja ni huyo mzee fulani. Sikupoteza muda. Nikawasha pikipiki muda huo huo. Nikaenda nyumbani kwake. Nikasema si ameniahidi kwenda kwenye sanduku. Sasa kabla sijabeba kwenye sanduku, naenda kumtanguliza yeye. Nimechafukwa sio mimi sasa hiyo. Nimefika nyumbani kwake, hatua ya kwanza ilikuwa na geti la bati. Nikachukua jiwe kama Fatuma, nikavunja lile geti. Hizo zilikuwa ni salamu. Salamu zilikuwa ni hizo. Nilipelekwa kituo cha polisi, lakini ile vita nilishinda vizuri. Kwa sababu nilifika ni nani fulani, polisi anasema mchungaji, huu ujasiri umepata wapi? Atakuua. Aliyepelekewa kesi ananiita pembeni, ananiambia hivi, mchungaji, huyo mzee wewe umfahamu? Mbona mnasali na watu wa ajabu? Nikamwambia afande, wewe huyo niachie mimi namweza. Yule ni size yangu, wewe tulieni.
Nimemletea vurugu hapo nyumbani, alitoka sasa. Kajifungia huko ndani. Akasema, yani wewe nimekupiga kule kidogo. Nikikukamata tena utakako niona kokote, pita huku mimi nipite huku. Mazoea na Yesu wangu sitaki. Narudi nyumbani namkuta bibi mmoja jirani yangu, mama tu, wako wawili wamekuja hapo nyumbani. Wakanisalimia kinyumbani kifipa, nikajibu. Wakaniambia mchungaji pole. Pole ya nini? Sijamwambia jirani yote haya, ameniambia haya nitoka wapi? Pole baba. Nikasema kwa nini bibi? Anasema pole, mnasali na watu wa ajabu sana. Kumbe ni watu wa network. Wameshaona kwenye network zao. Wakaniambia kitu nakushukuru. Kile kitu umekipiga umekiumiza hatukioni. Yaani wakisearch na minara yao hawakioni. Nikamwambia mnasemaje nyinyi wa bibi? Na mmoja alikuwa anamuita shangazi. Nikamwambia shangazi unasemaje? Akasema a, hatukioni. Tangu umekipiga hatukioni. Tunakushukuru. Kumbe na wenyewe wamekuja kunishukuru kwa sababu kilikuwa kinawasumbua. Nikasema na hapa nikikiona tena mwendo mdundo, na nikimuona yule mzee popote mimi na yeye. Tangu hapo haikupita muda yule mzee alianza kuumwa mpaka alipofariki mwezi mmoja na nusu uliopita. Aliugua, kumbe sijui ni sehemu za mbavu zilipata shida, kwa kuna vuvilia damu, alipata uvimbe ndani ya mbavu. Kumbe kile kipisi cha nondo bwana. Mimi nikasema a, sio kipisi cha nondo, sio kapelekwa loka kafa na mambo yake. Lakini si hakuja yeye bwana, si alikuja bila kichwa, ningejuaje ni yeye? Nikasema inawezekana kile kipisi cha nondo nini? Huo uvimbe huo sio pona. Sio kipisi kweli kile kimefanya mambo yake. Nikasema mimi sikupiga, nilipiga kivuli kwanza, sikupiga mtu. Shauri yake. Nimekuja baada ya hilo vurugu hakuonekana kanisani. Kazi ya Mungu ikaendelea. Ule mwaka niliosema kanisa litaisha likaisha na tukahamia. Ningekuwa mwoga ningeondoka ule ushirika siku hiyo hiyo. Nimekusimulia hayo tu. Lakini nyoka yule wa mama fupa alirudi tena. Ile nyumba niliyokuwa naishi ilikuwa ni pango la nyoka. Yaani kukuta nyoka chumbani mle ni kawaida, kila mahali nyoka yani. Yaani kukuta nyoka ndani ya siku mbili tatu ni kawaida. Wengine unapiga, unampiga, unampiga, anatokea mahali ambapo ukuzania kama angetoka alivyo mkubwa, eti anatoka anakimbia. Vituko vya ajabu. Ni ukweli ningeondoka kama sikuwahi kumsimulia mama yangu, nilikuja kumsimulia baada ya kuhama. Nimehama nikamwambia mama, na Manyere ilikuwa hivi. Ubishi. Tulikwambia. Na huku Sumbawanga si uondoke tu. Kwani huko Moshi walikufukuza? Naambia a, rudi Moshi. Naambia a, nikirudi Moshi huko anafanya nani kazi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwa sababu gani? Wale wafia dini wa mwanzo waliyapata mateso makubwa kuliko tunayoyapata sisi. Yamkini leo unalo tatizo ambalo linakufanya unaweza kuona Yesu hakusaidii, usiogope. Inawezekana unapita mahali ambapo ukitazama hauoni msaada wote katika dunia hii. Yesu ni msaada wako. Ameahidi hata kuacha hapa na wala hata kuacha mbinguni. Amekwenda kukuandalia makao. Mateso yanayokupiga mkabidhi Yesu. Kama yatakumaliza yaache yakumalize, lakini una nafasi mbinguni. Niliamini kabisa hata kama yule mzee aliyeniahidi kuniweka kwenye sanduku, nitakwenda kwenye sanduku, lakini roho yangu itakuwa mbinguni. Kama mateso yako yanataka kukuua, acha yakuue, lakini utakwenda mbinguni. Usije ukamwacha Yesu wako eti kwa sababu unateswa. Usije ukamwacha Yesu wako eti kwa sababu ndoa yako imeingia kwenye matatizo. Usimuache Yesu wako eti kwa sababu mtaji wako umepotea. Usije ukamwacha Yesu eti kwa sababu ukoo umekuacha. Kama ukoo wako umekuacha, Yesu hawezi kukuacha, atakushika sasa na hata milele. Hey, usimwache Yesu. Oh, nimefukuzwa kazi, sina msaada, nimefukuzwa kwenye nyumba, sina msaada, Yesu wangu itakuwaje? Waacha iwe itakavyokuwa, Yesu hawezi kukuacha. Kwa maana dakika ya mwisho tutasimama madhabahuni, tutasema fulani alikuwa mtu wa Mungu.
Nakwambia ukisimama sawasawa na imani yako, jina lako litatajwa kwamba fulani alikuwa mtumishi wa Mungu. Alikomaa mpaka dakika ya mwisho, alivimba mpaka dakika ya mwisho. Aliambiwa utaondoka nyumbani kwa sababu unampenda Yesu, akasema na niondoke, Yesu wangu simwachi. Najua kuna watu wanakuja ibada za Morning Glory wanapata matatizo, si ndio jamani? Kuna watu wanakuja kanisani wanapata matatizo, familia zao zinawatenga. Usiogope. Kuwa Mkristo ni kutangaza vita. Shetani hapendi wewe kuwa Mkristo. Atainua matatizo kutoka kila kona ili akurudishe nyuma. Usiogope, songa mbele. Wewe ni shahidi na wewe ni mfia dini wa Kristo. Hautarudi nyuma kwa mateso yoyote yale. Songa mbele, vaa imani yako, tembea kifua mbele. Mkilaumiwa kwa ajili ya Kristo ni heri yenu. Kama mateso unayopata ni kwa ajili ya Kristo, heri yako, kwa sababu Roho wa Mungu yuko na wewe. Atakuvusha na hakuna jaribu utakalokumbana nalo utakalokosa jibu lake. Majaribu yote yatakayokuja yatakwisha na wewe utasonga mbele. Soma kwa Ayubu, usiogope. Petro aliwaambia mwishoni hapa anapomalizia akasema, kama sisi tulio na imani tunafanyiwa haya, wale wasio na imani itakuwaje? Petro alisahau wale ambao hawana imani shetani hana kazi nao kwa sababu ni wa kwake, si ndio? Unajua Petro alisahau Alipoandika ule mstari wa 18 19 akasema kama sisi wenye imani tunafanyiwa haya, wale wasiokuwa na imani inakuwaje? Alisahau kwamba wale wasio na imani tayari ni wamiliki ya nani jamani? Sasa ana kazi nao ya kazi gani? Wale ameshachukua. Kwa hiyo sisi ambao hajatuchukua ana kazi na sisi. Na sisi tunamwambia katika madhabahu hii, aje atakavyokuja haturudi nyuma. Yesu wetu mbele, mwanzo mwisho, hatutarudi nyuma. Ije njaa, Yesu mbele. Yaje magonjwa, Yesu mbele. Uje umaskini, Yesu mbele. Yaje mateso, Yesu mbele. Tukataliwe, Yesu mbele. Tukijua mwishoni tutapewa taji ya uzima ile isiyonyauka. Tumshukuru Mungu. Asante Mungu, wewe unayetupa uzima. Wewe Mungu unayetushindia kwa jinsi ya ajabu. Wewe Mungu unayetukubali kila itwapo leo. Wewe Mungu ambaye unaikuza imani yetu kwa jinsi ya ajabu. Wewe Mungu ambaye unatutuma kuishika imani bila kuiacha hata tunapopita katika mateso na magumu ya kila namna. Mungu tushike. Kwa nguvu na akili zetu hatuwezi, ila kwako Mungu tunashinda. Kila mmoja aliyeko mahali hapa Mungu, liko jaribu, liko gumu ambalo analipitia. Lakini Mungu kwa sababu ameshikamana na wewe, hilo jambo analopitia halitammaliza kwa jina la Yesu. Halitammaliza kwa jina la Yesu. Jambo hilo litapita na sisi tutavuka, tutasonga mbele. Tukiendelea kuishuhudia imani hii. Tusirudishe nyuma na mateso ya namna yoyote. Mshike Yesu wako kwa jinsi ya ajabu. Tukikuamini wewe Mungu tunayekufuata, mateso yetu si kitu. Kwa maana baada ya maisha haya yako maisha mengine. Yesu umesema unakwenda kutuandalia makao, utakakokuwa na sisi tutakuwa. Hatuyaogopi mateso kwa jinsi yoyote. Na kwa nguvu ya Yesu Kristo inayopita nguvu zote tunakwenda kushinda. Amen.